Usifunge ndoa na mtu kwa sababu ya sura. Maanake wengine sura inaweza kupelekea, kama sura yake imeharibika, kwa nini leo kukaa naye? Sura zinaisha. Lakini pia msioane kwa sababu ya mali. Mali pia zinaisha. Vyeo. Vyeo. Nampenda huyu kwa sababu ni askari. Nampenda huyu kwa sababu sijui ni waziri. Nampenda kwa sababu vyeo vikiisha, baadaye ndoa hamna. Tuombe nguvu ya Mungu, kwa sababu ni mtindo sasa umezuka wa kuachana tu. Tunafunga ndoa tu naachana, tunafunga ndoa tu naachana tu. Lakini sakramenti ya ndoa lengo lake haiko hivyo. Tangu mwanzo Mungu alikusudia hawa waishi milele. Kila mmoja anataka kuolewa, anataka kuoa na kufunga ndoa, upendo waunganishe. Upendo ambao hauna kipimo, upendo ambao haujali wewe na vitu hivi, upendo ambao haujivuni, upendo ambao haangalii sura. Tuombe nguvu ya kushinda kishawishi cha kuachana, lakini pia tuwaombee wale ambao ndoa kweli zimevunjika kwa sababu zao binafsi, basi waweze tena kurudiana.